Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa heshima na taadhima, kabla sijasoma yale niliyoandika kama neno la shukrani, kwa heshima uniruhusu, kwa kuwa jambo hili ni zuri la heshima, lakini pia linagusa hisia. Wako wenzetu waliotusindikiza sisi kama familia. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba nitambue uwepo wa watu wa Tabora na Urambo ambao wamejumuika nasi siku ya leo, ambao wapo hapa. Kwa heshima na taadhima, naomba waruhusu, naomba wasimame.
Naomba msimame wale mliotoka Tabora na Urambo tuwaone. Karibuni sana sana. Karibuni sana sana sana. Karibuni sana, karibuni.
Asante sana. Nakushukuru ulitambua kiongozi wa msafara ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Hassan Wakasuvi. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa maspika wastaafu, ndugu Stephen Kagaigai, Katibu wa Bunge, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, waheshimiwa wageni rasmi, wageni waalikwa wote mliopo, akiwepo pia kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Spika, Rais wa zamani wa Marekani Abraham Lincoln aliwahi kusema kuwa kila mwanadamu anayo fursa ya kuacha historia ya kutukuka, iwe kwenye ngazi ya familia, iwe kwenye ngazi ya taasisi, hata ngazi ya taifa kwa ujumla, ili mradi aongozwe na maono, ujasiri na imani ya kile anachokisimamia. Mwisho wa nukuu. Mheshimiwa Spika, kitendo cha asubuhi hii ya leo cha bunge lako tukufu kukabidhi majoho kwa maspika wastaafu sio tu ni cha kihistoria ndani na nje ya bunge hili, bali ni ushahidi wa dhati wa dhamira yako ya kusimamia na kutekeleza kwa vitendo yale unayoyaamini. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya familia ya marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta na spika mstaafu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa wenye nguvu na afya kushuhudia tendo hili kubwa la kihistoria kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kupokea joho la uspika kama ishara ya kuwaenzi viongozi walioshika nafasi ya uspika walio hai na waliotangulia mbele za haki. Kipekee Mheshimiwa Spika, jambo hili la kuanzisha utaratibu huu tunakushukuru sana na tunaomba upokee shukrani zetu za dhati, na Mwenyezi Mungu akubariki pamoja na wale wote viongozi na watendaji mlioshirikiana nao katika kuanzisha na kufanikisha tukio hili la kihistoria. Asante sana Mheshimiwa Spika. Vile vile chini ya uongozi wako Mheshimiwa Spika, bunge letu hili lenye wabunge hawa tunawaona siku ya leo lilichukua uamuzi wa kihistoria wa kuingiza bungeni mwili wa marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta na spika mstaafu, jambo ambalo familia na wananchi wa Urambo na mkoa wa Tabora kwa ujumla hawatasahau. Hakika mlitupa heshima kubwa, na kwa hiyo tunaomba tena upokee shukrani zetu za dhati. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii Kushukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jinsi ilivyoshirikiana na Bunge kwa kufanikisha matibabu, kwa kuendeleza matibabu na hatimaye mazishi ya kihistoria ya marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta yaliyofanyika wilayani Urambo, sehemu ambayo wananchi kwa upendo wao walimchagua kuwa mbunge na kumwezesha kuwa spika wa Bunge. Na katika tukio hili, kama nilivyosema hapo awali, tunao uwakilishi wa wananchi wa Urambo na mkoa wa Tabora kwa ujumla. Nichukue nafasi hii pia kushukuru Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilimpa nafasi ya kugombea ubunge na hatimaye kuwa spika. Mheshimiwa Spika, marehemu Samuel John Sitta, mbunge mstaafu na spika mstaafu, mbunge na spika mstaafu, ambaye joho lake kwa heshima kubwa nimelipokea asubuhi hii kwa niaba ya familia, alitumia muda wake mwingi wa utumishi wa umma kwenye siasa. Aidha, alifikia kilele cha utumishi wake kwenye siasa alipochaguliwa kuwa spika wa Bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Novemba mwaka 2005. Alipokuwa spika, Mheshimiwa Samuel Sitta marehemu aliongoza taasisi hii kwa falsafa ya viwango na kasi, yaani speed and standards, kwa kuzingatia msingi ya uwajibikaji, uhuru, haki na haki. Falsafa hii ndiyo iliyokuwa dira na mwongozo wake katika utekelezaji wa majukumu na kazi zake. Na alipata nafasi ya kushika nafasi mbalimbali akiwa mtumishi wa serikali na hatimaye kama nilivyotaja kwa kiongozi wa kisiasa. Tunawashukuru wafanyakazi wote aliofanya nao kazi katika taasisi mbalimbali, wizara, mikoa, wakiwemo pia wafanyakazi wa Bunge hili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo joho hili, Mheshimiwa Spika, ambayo tumekabidhiwa leo, daima litaendelea kuwa ni ukumbusho wa misingi ambayo aliisimamia marehemu, ambayo ni pamoja na uadilifu, kusema ukweli, kuzingatia haki, ujasiri na kufanya kazi kwa viwango na kasi, yani speed and standards, na kuwa na ngozi ngumu hasa katika masuala ya kisiasa. Haya kwetu sisi ndiyo mambo ya msingi ambayo tutaendelea kuyaenzi. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya familia ya marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta, naomba tena kukushukuru kwa tukio hili la heshima. Aidha, tunawashukuru wote walioshiriki katika kufanikisha tukio hili la kihistoria, na kwa wale waliotusindikiza tunasema tena asante sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Samuel John Sitta mahali pema peponi. Amen. Mungu ibariki Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu bariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu bariki nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Sana Mama Sitta, asante sana, tunakushukuru sana, asante sana kwa hotuba yako.